Hapo Mwijaku kwenye kwamba walikuwa wasanii wangapi akiwemo Zuchu, andika hivi, hiyo itoe hiyo point, itoe, andika tu hakuna mtu ambaye atapewa dili la hela nyingi alikatae, especially la pombe, wakati mtu anani, isionekane hivyo, kwa sababu atajua kwamba tumesema zaidi, yani tumeongea details za ndani.
Bana, mimi nacheka kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kina trendi sasa hivi mitandaoni. Hebu msanue mwenzako mwambie kwamba kime happen, au sio? Ni moja kati ya sauti ambayo inahusishwa ya nyota muziki wa kizazi kipya ama muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, The African Princess Nandy Faustina Charles Mfinanga. Na hivi majuzi tumetoka kula ubwabwa, au sio bana? Hasa kuna taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni ama sauti ambayo inasambaa mitandaoni ikihusishwa kwamba ni ya kwake, au sio bana? Hasa hiyo sauti ambayo unaisikiliza hapo sasa hivi ni sauti ambayo ina trend mitandaoni ikimuhusisha The African Princess Nandy kwamba amemdiss naweza nikasema Zuchu kutokana na kile ambacho kilikuwepo. Utafahamu ya kwamba kuna dili ambalo Zuchu alipatiwa la pombe, umeona bana. Sasa kutokana na kwamba Zuchu ni mtoto fulani hivi wa Kiislamu, umeona bana. Sasa vitu hivyo viwili bana haviendani naye kabisa, au sio? Sasa akawa amekataa lile dili. Sasa kutokana na mchongo huo, dili likaamua kuhamia kwa The African Princess Faustina Charles Mfinanga Nandy, na sauti hiyo ambayo umeisikia ni sauti ambayo Nandy alikuwa anaongea na Mwijaku, au sio bana? Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wanatrend sana mitandaoni kutokana na kile ambacho anakifanya, japo ni mtangazaji wa kituo cha Clouds FM, au sio bana? Anafanya kipindi fulani hivi cha Leo Tena pale. Sasa hiyo sauti inasambaa mitandaoni ikimuonyesha The African Princess Nandy akizungumza na Mwijaku kwamba kata kuhusiana na mchongo huu, au sio bana? Sasa nitakusikilizisha zaidi na zaidi uweze kusikiliza ufahamu ni kipi hasa ambacho kimehappen, japo inaonekana kwamba Nandy alikuwa anazungumza na Mwijaku akimwambia kwamba kata hilo neno aweke hivi, usionekane kwamba walikuwa wanapanga njama, au sio bana? Sasa Wakulungwa imevujishwa, japo kuna watu ambao wanasema kwamba sio ya Nandy. Nandy mwenyewe amekuwa akiandika pia kwenye Instagram yake, kuna comment ambayo inasambaa mitandaoni ikimuonyesha Nandy akiwa anamjibu shabiki fulani hivi kwamba shabiki alimuuliza kwamba tumuona sasa hivi wamemtumia mtu kama babako aweze kuact, umeona bana. Wengine wanavujisha sauti, lakini Nandy amejibu akasema kwamba hawaniwezi, umeona bana. So ni moja kati ya clip ambayo ina trend sana mitandaoni na nitakuwekea hapo usikilize kuhusiana na hicho ambacho kinazungumzwa, au sio bana? Sasa kwa sababu mji umekuwa wa moto, mambo yana happen. Usiache kusubscribe Data Kubwa Online kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ambazo zina trend mitandaoni. Fanya hivyo mtu wangu, utakuwa umetisha kinoma noma.
Hapo Mwijaku kwenye kwamba walikuwa wasanii wangapi akiwemo Zuchu, andika hivi, hiyo itoe hiyo point, itoe, andika tu hakuna mtu ambaye atapewa dili la hela nyingi alikatae, especially la pombe, wakati mtu anani, isionekane hivyo, kwa sababu atajua kwamba tumesema zaidi, yani tumeongea details za ndani.